Sasa kulijenga kanisa mpaka lisimame na lidumu na liwe katika viwango hivyo linahitaji nguvu, sio nguvu tu za sala, bali kwa namna pekee hata nguvu mali, katika maana kwamba tunahitaji kuchangia tuweze kulijenga hili kanisa mpaka mwisho.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ati kindumbwendumbwe cha lila asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Baba Mtakatifu Francisko amemteua Askofu Mkuu Protase Rugambwa kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu Rugambwa alizaliwa tarehe 31 Mei kunako mwaka 1960 huko Bunena, Bukoba nchini Tanzania. Akapewa daraja takatifu ya upadri kutoka mikononi mwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea nchini Tanzania tarehe 2 Septemba mwaka 1990 na kuwa padri wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008 alifanya utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu mjini Vatikani. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 tarehe 18 Januari mwaka 2008 akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki Kigoma, na tarehe 26 Juni mwaka 2012 akateuliwa kuwa katibu mwambata wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kipapa ya kimisionari, na wakati huo huo kumpandisha hadhi na kuwa ni askofu mkuu. Tarehe 9 Novemba mwaka 2017 Baba Mtakatifu Francisko akamteua kuwa katibu mkuu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu baada ya kulitumikia baraza kwa vipindi viwili na muda wake ulipogota ukomo kadiri ya katiba mpya ya kitume inayojulikana kama Praedicate Evangelium, yaani uhubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Tarehe 13 Aprili mwaka 2023 Baba Mtakatifu Francisko amemteua Askofu Mkuu Protase Rugambwa kuwa askofu mkuu mwenye haki ya kurithi jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Katika mahojiano maalum na Askofu Flavian Matindi Kassala wa jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, baada ya uteuzi huu anasema Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linapenda kumkaribisha Askofu Mkuu Protase Rugambwa miongoni mwao kwa mikono miwili. Katika kipindi cha utume wake kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu amejipatia uzoefu, mang'amuzi na utajiri mkubwa ambao sasa anakuja kuufanyia kazi kwa watu wa Mungu nchini Tanzania. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lina matumaini makubwa kwa Askofu Mkuu Protase Rugambwa katika mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda sanjari na ujenzi wa kanisa la kisinodi linalosimikwa katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa. Askofu Mkuu Rugambwa kwa sasa ni jembe machachari ambalo limenolewa tayari kukabiliana na changamoto mamboleo katika mchakato wa uinjilishaji unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Askofu Mkuu Rugambwa atakuwa ni msaada mkubwa kwa Askofu Mkuu Paulo Ruzoka wa jimbo kuu la Tabora, wanayefahamiana kwa miaka mingi katika huduma kwa watu wa Mungu jimbo kuu la Tabora, kwani Askofu Mkuu Protase Rugambwa alikuwa ni mrithi wake jimbo Katoliki la Kigoma na sasa amemrithi pia jimbo kuu la Tabora. Matendo makuu ya Mungu haya si bure. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya Watanzania wanaoishi na kufanya shughuli zao hapa nchini Italia watakosa sana uwepo wake, kwani kwao walikuwa ni baba, kaka na mlezi. Daima walifurahia uwepo na ushiriki wake katika matukio mbalimbali ya Watanzania. Askofu Mkuu Protase Rugambwa anaondoka wakati wa Tanzania nchini Italia wakiwa wana jambo lao moyoni, wakiwa wamepanga kuonana mubashara na Baba Mtakatifu Francisko. Lakini Waswahili wanasema one day yes. Naam, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, na kwa uteuzi huo tumefunga rasmi ukurasa wa jimbo kuu la Tabora nchini Tanzania. Tuyaangalie yajayo kwa moyo wa matumaini, yaani yataka moyo. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtarajiwa mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.